Habari za saizi jamani. E bana, nilifanya vipimo vya COVID-19 kupima corona jana na leo vipimo vimerudi viko positive. Na sababu yangu ya kufanya vipimo ilikuwa ni kwamba nilikuwa natoka safarini South Africa juzi, joto langu la mwili ikawa halieleweki. Linapanda linashuka. Kwa hivyo nilivyorudi, kwa sababu habari duniani inayofahamika ni hiyo, nikawa nimejitenga, nimefanya self isolation ili kuhakikisha kwamba siathiri watu wengine kama nimepata shida hiyo. Na jana nikafanya vipimo, leo vipimo kama ambavyo nimesema awali vimerudi viko positive na bado nimetengwa. Na rekodi video hii kuambia kwamba bana, ugonjwa uko kweli na unaweza ukampata mtu yoyote, lakini hata ile homa ambayo mimi nilikuwa naisikia juzi siisikii tena, niko 100% well. Ambacho inakwambia kwamba bana, tujihadhari, tuoshe mikono, tusipeane mikono, tukwepe mikusanyiko isiyo ya lazima kama ina.
Bwana, kama ambavyo umetoka kumsikiliza hapo Mwana FA, inavyoonekana ni kwamba na yeye pia amepimwa, amekutwa na virusi vya korona. Sasa baada ya pale pale chini akaambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba majibu ya vipimo vyangu vya COVID-19 yamerudi chanya. Maana yake ni kwamba amepimwa, amekutwa na virusi vya korona. Akadai kwamba inaudhi, siumwi kabisa, nipo sawa 100% na nimejitenga toka niliporudi ili kuepuka kuathiri wengine. Na bahati hata watoto wangu sijakutana nao kabisa, hawapo nyumbani. Na waomba tu tuchukue tahadhari kwa kadri ya uwezo wetu kukwepa tusipatwe, na hata tukipatwa nao sio tatizo la kivile, hata virusi vyake wanaondoka wenyewe baada ya siku kadhaa tu. Unaona, anasema kwamba sisi wa nchi hizi tulioandamwa na magonjwa makubwa makubwa katika kukua kwetu, haya mafua wala sio kitu cha kutisha. Itakuwa tu sawa, tuweni na amani tu moyoni. Unaona? Kwao anajaribu kutoa hofu kwa umma kwamba ili tatizo la korona au virusi vya korona vinaondoka vyenyewe ndani ya siku kadhaa endapo kinga yako ya mwili iko fresh, au sio? Anasema kwamba kwa sisi wa Afrika tulioandamwa na magonjwa makubwa makubwa katika kukua kwetu, basi mafua sio kitu kabisa. Unaona, Babu Tale ndo mtu wa kwanza kucomment hapa akasema kwamba utasikia wanasema mchongo, mbona unaongea? Pole mheshimiwa wangu, Mungu akutie nguvu. Unaona? Babu Tale ndo mtu wa kwanza kabisa, na kama tunavyojua kwamba rafiki pia wa Babu Tale ambaye ni meneja mwenzake Sallam SK, na yeye pia ameweza kujitokeza na kusema kwamba anaumwa, au sio? Sasa hivi inaonekana kabisa kwamba watu wakipatwa na hii corona wanakuwa hawajifichi, yani hawana hofu. Unajua hata yule mama ambaye wa kwanza kabisa kugundulika kwamba ana virusi vya corona, naye pia alijitaja jina lake akasema waambieni tu wanaitwa fulani na nini na vitu kama vile. Lakini vile vile Sallam SK, ile barua kipindi imetoka asubuhi kwamba wagonjwa wa corona wameongezeka, walimficha, lakini yeye aliweza kujitokeza na kusema ni yeye, au sio? Vile vile Mwana FA naye amejitokeza baada ya kuonekana kwamba amefichwa, ameamua kujitokeza mwenyewe na kusema kwamba anaumwa, au sio? Mwingine hapa Professor J anasema kwamba da, hii noma sana, pole sana binamu, tuchukue tahadhari na tuendelee kumwomba Mungu, kila kitu kitakaa sawa tu. Unaona? Mwingine hapa anasema kwamba pole sana ndugu yangu. Kuna mwingine akasema kwamba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Kuna mwingine akasema kwamba Mungu wetu atuponye. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba nakukubali sana bro, sune utapona. Kuna mwingine hapa anasema kwamba kwenye ndege ulikuwa na nani mzee baba? Au sio? Watu wanauliza bwana, kwenye ndege Mwana FA alikuwa na nani? Kwa sababu asije akaambukiza wengine ambao walikuwemo kwenye ndege. Kuna mwingine akasema kwamba pole sana mkubwa wangu. Kuna hapa mwingine anasema kwamba pole sana bro. Kuna mwingine akasema kwamba get well.
Kuna huyo hapa mwingine anasema kwamba binamu, pole sana, Mwenyezi Mungu atakujalia utapata wepesi. Kuna mwingine akasema kwamba yote heri bro, uzuri ni kuishi kutokana na mazingira, itapita tu. Kuna mwingine akasema kwamba pole sana brother. Mwingine hapa anasema kwamba pole sana man. Kuna mwingine akasema kwamba nimeamini Mungu yupo kwa sababu bado unaongea vizuri. Kuna mwingine akasema kwamba da, Mungu atusimamie. Kuna mwingine akasema kwamba kaka atakuwa sawa kabisa. Kuna mwingine akasema kwamba Mungu ni mwema sana kwako na kwetu pia, inshallah atakuponya. Kuna mwingine anasema pole sana isee Mwana FA. Kuna mwingine akasema kwamba pole sana brother. Mwingine akasema kwamba true, tuache kupaniki sisi, tuna mengi ya kufuatilia. Mimi nakupa pole ya kujitenga, lakini swala la corona ni kama kubanwa tu na mkojo. Tupambane na yetu jamani. Kuna mwingine akasema kwamba anasema kwamba ndo nyie mliotangazwa na waziri. Au sio? Mwingine akasema kwamba pole sana kaka. Huyu hapa nimefurahi kweli, comment inasema kwamba eti swala la corona ni kama vile tu kubanwa na mkojo, au sio? Muda ukifika mtu unaenda kukojoa, masuala mengine yanaendelea. Kuna mwingine akasema kwamba get well soon binamu. Mwingine hapa anasema kwamba da, hii corona nayo tumeichoka jamani, na mabando yetu ni kwa ajili ya connection tu na upumbavu. Kuna mwingine akasema kwamba pole sana. Kuna mwingine akasema kwamba pole sana brother, yote na yote Mungu wetu atakuepushia. Mwingine akasema kwamba pole sana mwamba, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba da, pole sana. Mwingine akasema kwamba speed recover bro, get well soon. Kuna mwingine akasema kwamba alhamdulillah. Kuna mwingine akasema kwamba vitaondoka anko. Kuna mwingine akasema kwamba nahisi hata mkeo bado hujamuona by Cypher. Mwingine hapa anasema kwamba anasema rudia wimbo wako, siendi klabu, kiitikio mpe maua sama. Kuna mwingine akasema kwamba da, pole sana binamu. Kuna mwingine akasema kwamba be strong. Kuna mwingine akasema kwamba pole sana brother, Mungu atakuponya. Mwingine akasema kwamba pole tu, haito, anasema kwamba pole tu, Mungu ndo mkubwa, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba be blessed brother kwa sababu umetutoa hofu. Kuna mwingine akasema kwamba sana tu brother, litapita pia hili nalo. Kuna mwingine akasema kwamba get well binamu. Kuna mwingine akasema pole sana brother. Mwingine akasema litapita tu hili. I say comment za watu ni nyingi sana. Kuna mwingine akasema kwamba pole sana I say, huu ugonjwa unavuruga hali ya hewa kweli. Hela, anasema kwamba hela nazo hazipatikani, ugonjwa na wenyewe umeingia. Watu bwana wanahangaika na maisha alafu bado tena ugonjwa unaingia, au sio? Bwana, comment za watu ni nyingi sana ambazo wameonekana kuzitiririsha hapa kwenye ukurasa wa Instagram wa Mwana FA, au sio? Unaona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.